Hallelujah.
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 Amen.
Can you raise up your both hands?
Unaweza ukainua mikono yako yote miwili juu
Then I'm going to pray.
ninapokwenda kuomba.
Father, in the name of Jesus, we give you praise
Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa
for the things you have done.
kwa mambo ambayo umefanya.
We thank you, Lord, for your grace, for your mercy upon our lives.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya rehema zako kwenye maisha yetu.
This is our fourth day of seminar.
Leo ni siku yetu ya 4 ya semina,
And the Lord, we thank you because we are still with you until this moment.
na Mungu tunakushukuru kwa sababu bado uko na sisi katika wakati huu, na wakati huu uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo.
May you be with us in the mighty name of Jesus. Use me as your vessel.
Mtumie mtumishi wako kama chombo, ubadilishe watu wako,
Change your people. Transform their souls.
ubadilishe nafsi zao,
Transform their spirits.
ubadilishe roho zao, ubadilishe akili zao,
Transform their mind. Transform their knowledge as well.
ubadilishe ufahamu wao
In the mighty name of Jesus,
katika jina la Yesu.
we dedicate this session before you,
Tunaweka wakfu kipindi hiki mbele zako,
and we command everything of the enemy to disappear from this place.
na tunaamuru kila kitu cha adui kuondoka katika eneo hili kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, our mind is going to be delivered
Ufahamu zetu zinakwenda kukombolewa kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
by the word of God. In Jesus' mighty name, we command the darkness of the enemy to disappear from this place.
Tunaamuru giza la adui kuondoka katika eneo hili.
Today, you are going to transform our life.
Leo unakwenda kuyahamisha maisha yetu.
You are going to take us to another level,
Unaenda kutuchukua katika hatua nyingine,
a place we have never been before.
kwenye nafasi na mahali ambapo hatujawahi kuwa, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we thank you because the Holy Spirit is with us right now.
Tunakushukuru kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko pamoja nasi.
Thy power is with us right now.
Nguvu zako ziko pamoja nasi sasa, katika jina lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we give you praise. Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amen tunapomshangilia Bwana.
Can you clap your hand to Jesus?
Mpigie Yesu makofi
Can you have seat?
alafu keti.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Pastor Zach from Kahama.
Anaitwa Mchungaji Zaka kutokea Kahama.
Thank you for invitation.
Anashukuru kwa ajili ya mwaliko.
Thank you for inviting me.
Asanteni kwa kunialika.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Pastor, God bless you with your family.
Mchungaji na familia yako ubarikiwe.
Your wife has been blessing my stomach every day.
Mama mchungaji amekuwa anabariki tumbo langu kila siku.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Lipe sifa jina la Bwana. Amen.
Today, we are going to look something.
Leo tunakwenda kuangalia jambo fulani.
We have been talking about the trusting the promises of God.
Tumekuwa tukizungumza kwa habari ya kuamini ahadi za Bwana.
And yesterday we talked a little bit about faith.
Na jana tukaongea kidogo kwa habari ya imani.
But today I'm going to talk about the renewing of your mind.
Na leo ninakwenda kuzungumza kwa habari ya kufanya upya ufahamu.
Open your Bible in the book of Romans chapter 12 from verse 1.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura ya
Chapter 12 from verse 1 up to verse 2.
12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Can you go with me?
Okay.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God,
Ninawasihi ndugu zangu kwa huruma zake Mungu,
that ye present your bodies a living sacrifice,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
holy, acceptable unto God,
takatifu, yenye kukubalika kwa Bwana,
which is your reasonable service.
ambayo ni ibada yenu yenye maana.
And be Not conformed to this world,
Msifuatishe namna ya dunia hii,
but be ye transformed by the renewing of your mind,
bali mgeuzwe katika nia zenu na akili zenu,
that ye may know or ye may prove what is that good
ili kwamba mpate kujua na kuhakikisha yaliyo mema,
and acceptable and perfect will of God.
yenye kukubalika na yaliyo na mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu.
The Bible says that ye may be renewed
Biblia inasema kwamba muweze kufanywa upya kwenye fahamu zenu,
in your mind. The Bible says, by the renewing of your mind.
kwa kufanya upya akili zenu, nia zenu, fahamu zenu.
Today we are going to talk about transforming your mind.
Leo tunazungumzia kwa habari ya kubadilisha ufahamu.
And this was Apostle Paul
Na huyu alikuwa ni Mtume Paulo
talking to the people of Roman
akizungumza na Warumi
about the renewing of their mind.
kwa habari ya kubadilisha fahamu zao.
The mind has the ability to control the whole body.
Fahamu zina uwezo wa kumiliki.
To control all the body.
Ufahamu zina uwezo au akili, ufahamu na uwezo wa kumiliki na kutawala mwili mzima.
So your whole body can be controlled by the function of the mind.
Kwa hiyo mwili wako mzima unaweza kutawaliwa na akili zako.
In many times,
Katika nyakati nyingi,
you do what has been in your mind.
mara nyingi unafanya kile ambacho kiko kwenye akili zako.
Any activity which is done by your reaction,
Kila tendo ambalo linafanywa kwa muhemko au mwamko au that way,
they can be done because it has been there in the mind.
inafanywa kwa sababu imekuwepo kwenye akili.
So the mind is the object which controls the entire body.
Anasema kwa hiyo akili ndicho kitu kinachotawala mwili wako wote.
Why Apostle Paul is teaching people about the renewing of their mind?
Kwa nini Mtume Paulo anafundisha watu kwa habari ya kufanya upya ufahamu au akili zao?
Because if your mind will be dark, the entire body will be dark.
Kwa sababu kama akili yako ina giza, ufahamu wako una giza, basi mwili wako wote una giza.
You will not have the light if you have the darkness in your mind.
Hautakuwa na nuru kama kwenye akili zako unalo giza.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Mungu aliye hai lisifiwe.
If you are getting me, say amen.
Kama unampata, hebu sema amen.
And your mind will be controlled by the Spirit.
Na akili zako, fahamu zako zitakuwa zinaongozwa na kutawaliwa na roho yako.
Many people are looking for prosperity and success in their lives.
Watu wengi wanatafuta mafanikio katika maisha yao,
And they think that once they will have a lot of money, they will be prosperous.
na wanaona kwamba wakiwa na fedha nyingi basi watakuwa wamefanikiwa.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
This prosperity is not in money
Mafanikio hayako kwenye pesa
or anything you can have.
au kitu chochote unachoweza kuhisi kwamba unaweza ukawa nacho.
The greatest prosperity is the mind.
Na mafanikio makubwa yako kwenye ufahamu.
If your mind will change,
Kama akili zako na fahamu zako zitabadilika,
you can obtain anything that you want in your life.
unaweza kupata chochote unachokihitaji kwenye maisha yako.
So the greatest riches
Kwa hiyo utajiri mkubwa zaidi
that you will have to understand today,
ambao unatakiwa ufahamu leo,
it is that you should prosper your mind.
ni lazima ufahamu kwamba lazima utajirishe au ufanikiwe kwenye akili zako.
When your mind, there is darkness,
Muda ambapo kuna giza kwenye akili zako au fahamu zako,
as I said before, your whole body will be covered by that darkness.
kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba basi mwili wako wote utakuwa gizani.
You need to renew your mind
Unahitaji kufanya upya akili zako na fahamu zako
for you to know the will of God.
kwa ajili ya wewe kuyafahamu makusudi ya Mungu.
For you to know what God is interested of.
Ili uweze kufahamu kile ambacho Mungu anataka kwako, alichokusudia kwako,
Your mind should be transformed.
lazima ufanye upya ufahamu wako, akili zako.
So according to the Bible,
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia
we can transform our mind by the word of God.
tunaweza kufanya upya fahamu zetu kwa kutumia neno la Mungu.
When we read the Bible,
Tunaposoma Biblia
we get to know the mind of God.
tunatafuta kufahamu akili za Mungu.
We understand the way God understands things.
Tunaelewa vitu kwa namna ile ile ambayo Mungu anavielewa.
We see the way God can see.
Tunaona mambo kwa namna ile ile Mungu anayoona.
Then we talk the way God can talk.
Tunaongea kwa namna ambayo Mungu anaongea.
Because our mind has been transformed by the word of God.
Kwa sababu fahamu zetu na akili zetu zimebadilishwa kwa neno la Bwana.
We are not normal people when we are in Christ Jesus.
Hatuko watu wa kawaida tunapokuwa ndani ya Kristo.
We are taken to the highest level of the glory of God.
Tunachukuliwa kwenye viwango vya juu sana vya utukufu wa Bwana.
We cannot think like carnal people.
Hatuwezi kufikiri kama watu wa mwilini.
Now we start walking as the people who are living in the kingdom of lightness.
Tutaanza kutembea kama watu wanaoishi katika ulimwengu wa nuru.
So if your mind will not change,
Kama ufahamu wako na akili zako hazitabadilishwa,
to know that you are already transformed,
usipofahamu kwamba umeshahamishwa tayari,
to understand that you are living in the kingdom of light,
usipofahamu kwamba unaishi katika ulimwengu wa nuru,
you can be disturbed by the enemy every time.
utasumbuliwa sana na adui shetani.
Salvation has already come,
Uokovu umeshatokea,
but you don't know about it.
lakini ufahamu
Your deliverance has already come, but you are not aware of it
umeshakombolewa tayari, lakini hauna ufahamu kuhusu hilo,
because your mind is still there.
kwa sababu ufahamu wako uko kule kwa zamani.
If you want to transform your life,
Kama unataka kuyabadilisha maisha yako,
if you want to transform your spiritual life,
kama unataka kubadilisha maisha yako ya kiroho,
if you want to transform your physical life,
kama unataka kubadilisha maisha yako ya kimwili,
I want to encourage you this evening.
nataka nikutie moyo jioni ya leo.
You need to transform your mind.
Unahitaji kubadilisha ufahamu wako na akili zako.
Renew your mind by the word of God.
Fanya upya akili zako na fahamu zako kwa neno la Mungu.
Renew your mind by the word of God.
Fanya upya akili zako kwa neno la Mungu.
The word of God will change you.
Neno la Mungu litakubadilisha.
The word of God will take you to another level.
Neno la Mungu litakuchukua kwenye hatua nyingine ya juu zaidi.
The word of God will change you totally.
Neno la Mungu litakubadilisha kabisa mzima mzima.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says in the book of 2 Corinthians,
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili
chapter 5 and verse 17.
sura ya 5 mstari wa 17,
The Bible says, therefore, if any man be in Christ, is a new creature.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
All the things are passed away.
vitu vya kale vimepita,
Behold, all things have become new.
tazama mambo yote yamekuwa mapya.
When you are in Jesus Christ,
Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo hauko gizani,
you are not in the darkness. Your mind has been transformed.
akili zako zimebadilishwa,
You have been transformed by the blood of Jesus.
umehamishwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Sickness will not dominate you.
Magonjwa hayatakumiliki na kukutawala.
Problems will never stay in your life
Matatizo hayatadumu kwenye maisha yako.
because you are living in the life of light.
Kwa sababu unaishi katika maisha ya nuru.
The darkness will have to flee away from you.
Lazima giza likimbie mbali na wewe.
Your mind must understand those things. Your mind must understand those things.
Lazima ufahamu wako uyaelewe hayo.
If you will not understand those things, and you think that you are still a normal person,
Kama usipoelewa hayo na ukajiona kwamba wewe bado ni mtu wa kawaida,
the devil will be joking with you every time.
yaani shetani atakuwa anakudharau, atakuwa anakudhihaki muda wote.
So your mind must be renewed.
Lazima ufanye upya ufahamu wako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Get knowledge.
Pata ufahamu.
Get understanding.
Pata uelewa.
The understanding will give you riches.
Uelewa na ufahamu utakupa utajiri.
If your understanding is very small,
Kama unafahamu vitu kwa uchache,
you will know small things.
utajua vitu vichache vidogo vidogo, na utafanya vitu vidogo vidogo.
And you will do small things. Are you getting me?
Unampata?
But the more you are expanding your understanding,
Kadiri unavyozidi kupanua ufahamu wako,
when your understanding is becoming big,
kadiri ufahamu wako unavyozidi kuwa mkubwa,
you will start thinking big things.
utaanza kufikiri mambo makubwa zaidi na utafanya mambo makubwa zaidi.
And you will do big things. The difference between a person who is doing small things and a person who is doing big things
Tofauti kati ya mtu anayefanya vitu kidunchu na yule anayefanya mambo makubwa,
is only they differ in their mind.
wanatofautiana tu kwenye akili zao.
Once you have knowledge,
Mara unapokuwa na ufahamu,
that knowledge will transform you from, will separate you from other people.
yaani ule ufahamu utakutofautisha na kukutenganisha na watu wengine.
If you have known that you are in Jesus Christ,
Ukifahamu kwamba uko ndani ya Kristo,
now you will understand who is Jesus,
na utafahamu sasa Yesu ni nani, ni nguvu, ana uweza.
his power, his ability. You will understand the way he does his things.
Utafahamu namna Yesu anavyofanya mambo.
You will do like him because you have understood him.
Utaweza kufanya kama yeye kwa sababu unamfahamu.
If your mind is small,
Lakini kama ufahamu wako ni kidunchu,
you are still thinking as a kid.
utaanza kufikiria kama katoto kachanga kadogo.
You will not be able to do great things.
Hautaweza kufanya mambo makubwa.
You have big body, but you think like a kid.
Utakuwa na limwili likubwa, lakini unafikiria tu vitu tudogo.
You have so many years, but you do like a small child.
Utakuwa na miaka mingi, lakini utakuwa unafanya mambo kidogo sana.
What will separate you from children
Kitakachokufanya tukutofautishe na watoto
is the way you are activating your mind.
ni kwa namna utakavyokuwa unachochea ufahamu wako.
That's why Apostle Paul is emphasizing about growing to maturity.
Ndo maana Mtume Paulo anasisitiza kwa habari ya kukua na kupevuka.
So we have to go from one glory to another glory.
Anasema tunatoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine zaidi.
Jesus was growing from one level to another level.
Yesu alikuwa anakuwa kutoka katika kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
You must activate your mind.
Lazima ufanye upya, uchochee upya ufahamu wako.
When you are in Jesus Christ,
Unapokuwa ndani ya Kristo,
do not think like other people. Do not do like other people.
usifanye kama watu wengine, usifikiri kama wao.
Do not think like them. You have the mind of God.
Kwa nini? Una akili za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the living God.
Libarikiwe jina la Mungu aliye hai.
Can you open the Bible in the book of Philippians chapter 3 and verse 10?
Fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10.
Be renewed by the word of God.
Fanywa upya kwa neno la Bwana.
Renew your mind.
Fanya upya ufahamu wako.
Philippians chapter 3 and verse 10.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10.
The Bible says that I may know him
Biblia inasema kwamba nipate kumjua yeye
and the power of his resurrection
na nguvu na uweza wa kufufuka kwake
and the fellowship of his suffering,
na ushirika wa mateso yake,
being made conformable unto his death,
nikifananishwa na kufa kwake,
that you may know him.
kwamba upate kujua, kumjua,
That I may know him.
kwamba nipate kumjua.
I should have a certain knowledge about Christ.
Lazima niwe na ufahamu fulani hivi kuhusu Yesu Kristo.
If you are not aware of something,
Kama haujui kitu fulani,
it's like you are living in the darkness.
ni kama unaishi gizani.
Hello?
Hello?
Are you getting me, church?
Jamani, mnatupata au?
Are you getting me, church?
Jamani kanisa, mnatupata?
The renewing of your mind.
Kufanya upya ufahamu wako.
So if you will not have that revelation in your life,
Kama hautakuwa na huo ufunuo kwenye maisha yako,
you will not see things happening
hutaona mambo yakitokea
until you have renewed your mind.
mpaka umefanya upya ufahamu wako au akili zako.
Live a life like the life of Jesus.
Uishi kama maisha anayoishi Yesu.
Because now you are partakers with Jesus Christ.
Kwa sababu sasa tu washirika wa Yesu Kristo.
We have everything in the kingdom of God.
Tuna kila kitu kwenye ufalme wa Mungu.
Your mind should know that.
Lazima akili yako ijue hivyo.
Don't think like other people.
Usifikiri kama watu wengine.
Your mind must be renewed.
Lazima akili zako zifanywe upya.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you want to see bigger things happening in your life,
Ukitaka kuona mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako,
change your mind.
badilisha akili zako.
Change your thinking.
Badilisha unavyofikiri.
Start walking the way God is.
Anza kutembea namna Mungu alivyo.
Start thinking like God.
Anza kufikiri kama Mungu.
Throw away every bad mind in your mind.
Futa na ondoa kila akili mbaya kutoka kwenye akili zako.
Start having the mind of Jesus.
Anza kuwa na akili na ufahamu wa Yesu.
In the book of 1 Corinthians chapter 2 and verse 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16.
The Bible is telling us something here.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inatuambia kitu fulani hapa.
For who hath known the mind of the Lord,
Ni nani amefahamu akili za Bwana
that he may instruct him?
kwamba aweze kumfundisha?
But we have the mind of Christ.
Lakini sisi tuna akili na ufahamu wa Kristo.
We should have the mind of Christ.
Lazima tuwe na akili au ufahamu wa Kristo,
It's when we will do like Christ.
ndipo tutakapoweza kufanya kama Kristo.
We will think like Jesus.
Tutaanza kufikiri kama Yesu.
The power of Jesus will be impacted in our hearts.
Nguvu za Yesu zitapandikizwa kwenye moyo wetu.
The glory of God will overshadow us.
Utukufu wa Mungu utatufunika.
Are you getting me, church?
Unanipata?
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
We should have the mind of Christ Jesus
Lazima tuwe na akili na ufahamu wa Yesu Kristo.
to think like him.
Tufikiri kama yeye.
Jesus has never been offended by the devil.
Yesu hajaweza kukwazwa au kushindwa na adui.
No.
Hapana.
So you should be the same.
Na wewe lazima uwe kama hivyo hivyo.
There is no impossibilities with God.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
We should have the mind of Jesus.
Lazima tuwe na uelewa huo wa Yesu.
We will walk like him.
Tutatembea kama yeye, tutafikiri kama yeye, tutafanya kama yeye, tutaongea kama yeye.
We will think like him. We will do like him. We will speak like him. Are you getting me, church?
Unanipata?
We will have everything like Jesus Christ.
Tutakuwa na kila kitu kama Yesu Kristo.
If you have the mind of God in you,
Kama una ufahamu na akili ya kimungu ndani yako,
the devil will be put under your feet.
shetani atawekwa chini ya miguu yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Sickness will not dominate your family.
Yaani magonjwa hayatatawala familia yako.
Witchcraft will never prevail your life.
Uchawi na ushirikina hautazuia kitu kwenye maisha yako.
I'm telling you the truth.
Na kuambia ukweli,
Because you have the mind of God.
kwa sababu una akili na ufahamu wa Mungu.
You are not thinking like a human being, but you think like Jesus.
Hautafikiri kama mwanadamu wa kawaida, utafikiri kama Yesu mwenyewe.
You are talking to the devil like Jesus.
Utaongea na shetani kama Yesu alivyoongea na shetani.
You talk with demons like Jesus.
Utaongea au kuzungumza na mapepo kama Yesu mwenyewe.
Are you getting me?
Unanipata?
You will be speaking by power,
Utakuwa unazungumza kwa mamlaka, kwa ujasiri,
with confidence, Because you know you are not alone.
kwa sababu unajua hauko peke yako.
Hallelujah. You are with Jesus.
Haleluya. Uko na Yesu.
Jesus lives inside of you.
Yesu anaishi ndani yako.
You are not speaking your word, but you speak the word of Jesus.
Hautaongea maneno yako, utakuwa unaongea maneno ya Yesu Kristo.
When you tell the devil to go, you are not the one who is telling that devil. It is Jesus commanding through your mouth.
Unapoliamuru pepo liondoke, utakuwa sio wewe unayeamuru, bali ni Yesu anaongea ndani yako kuamuru ile pepo liondoke.
When you talk with the spirit of poverty which has put you down, you will talk to that spirit as Jesus speaks.
Utakapokuwa unaongea na roho ya umaskini ambayo imekukandamiza chini, utakuwa unaongea nayo kwa mamlaka ya Yesu mwenyewe,
Because Jesus lives inside of you.
kwa sababu Yesu anaishi ndani yako.
You are aware of him.
Unamfahamu.
Your mind has been transformed.
Akili zako zimefanywa upya.
You are not alone.
Hauko peke yako, una yeye, una nguvu,
You are with him. You have power. Because the powerful man lives inside of you.
kwa sababu mwenye nguvu anaishi ndani yako.
The Bible says no weapon formed against you shall prosper.
Biblia inasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako halafu ikafanikiwa,
Because greater is he that lives inside of you.
kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkubwa sana.
It's more powerful than the one who lives all over the world.
Aliyeko ndani yako ana nguvu sana kuliko yule aliyeko katika dunia.
Now you will walk
Utatembea kwa nguvu, kwa ujasiri.
with power, with confidence. You will see your Christianity is growing.
Utaona ule Ukristo wako unakuwa.
You are going to another level.
Utapelekwa hatua nyingine, unaenda hatua nyingine tena.
You go to another level. Today you will be in this size,
Utakuwa katika kiwango hiki leo, na kesho utapanda zaidi,
and tomorrow you go here. And the day coming you will be here.
utakwenda juu zaidi siku inayofuata, na siku nyingine tena juu zaidi na juu zaidi.
And the day coming you will be there. You will be there. The Bible says from one glory to another.
Biblia inasema kwenda utukufu hadi utukufu,
Because your God is not small.
kwa sababu Mungu wako sio kidunchu.
Your God is big.
Mungu ni mkuu sana,
He has power to do everything.
ana nguvu za kufanya kila kitu.
Let your mind know the knowledge of Jesus.
Achilia akili zako ziwe na akili hiyo ya Yesu.
Do not think like other people.
Usifikirie kama watu wengine,
Do not walk like them.
usitembee na kuishi kama wao,
Do not speak like them.
usiongee kama wao, ongea kama Yesu.
Speak like Jesus. When the problem is coming before you,
Pamoja na matatizo,
when the problem is coming before you,
matatizo yanapokuja mbele yako,
do not speak with the problem like man.
usiongee na hayo matatizo kama watu wa kawaida.
Speak with those problems like Jesus.
Yaongereshe hayo matatizo yako kama Yesu.
Jesus commanded the situation to go away from him.
Yesu alibadilisha na kuamuru mazingira yatoweke.
He transformed the environment.
Alibadilisha mazingira.
The difficulties become possible.
Yale magumu yanawezekana.
Why?
Kwa nini?
His mind was transformed.
Kwa sababu akili zake zilikuwa zimebadilishwa.
Can you clap your hand to Jesus?
Pigia Yesu makofi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
You have to transform your mind.
Lazima ufanye upya ufahamu wako.
Have the mind of Jesus in you.
Uwe na ufahamu wa Yesu ndani yako.
Many Christians has been bound.
Watu wengi wa Mungu wamefungwa,
They have been bound by the enemy.
wamefungwa na shetani na adui,
Not because Jesus is not around.
sio kwa sababu Yesu hayupo,
Not because Jesus is not looking at them.
sio kwamba Yesu hawaoni.
They are bound by the enemy
Wamefungwa na shetani,
because they are not ready to renew their mind.
wamefungwa na shetani kwa sababu hawako tayari kubadilisha ufahamu wao.
The problem is within their mind.
Shida haiko kwingine isipokuwa kwenye akili zao.
Somebody has been delivered for so long time,
Mtu ameshafunguliwa na kukombolewa muda mrefu sana,
but his mind is still thinking that he's still in the bondage.
lakini akili zake bado zinaona amefungwa.
Until your mind will be renewed.
Lazima mpaka pale akili yako itakapoona kwamba nimebadilishwa.
The dangerous prison that you should not enter in,
Gereza na magereza ya hatari ambayo hutakiwi uingiemo
it is the prison of the mind.
ni magereza ya kwenye akili.
If your mind is in jail,
Kama akili zako zimefungwa, ziko gerezani,
I want to tell you, you will not do anything.
hautafanya chochote.
Say, for instance, maybe you have bought a goat,
Labda tuseme umenunua mbuzi,
and after you have taken that goat and you take it to your home,
umeshamchukua huyo mbuzi uliyemnunua, umempeleka nyumbani kwako, unamfunga.
you tie it. If you tied that goat for a long time,
Ukimfunga kwa muda mrefu,
when it tries to maybe to walk, to go far away,
ikijaribu labda kutembea ili iende mbali,
it is still find that there is a, he has been, it has been tied.
inajikuta kwamba imefungwa, inakuta kuna kamba mguuni.
If it will try maybe for 3 days
Labda ikafanya hivyo, inajaribu kutembea kwenda mbali kwa siku 3, inakuta imefungwa,
and finding that it is still tied,
na ikajigundua kwamba bado imefungwa.
do you know what will happen?
Unajua nini kitatokea?
After 1 week, when you will decide to unlock,
Utakapoamua kuifungua baada ya wiki moja,
the goat will still be there.
mbuzi atabakia pale pale.
It will be there.
Ingawa umemfungua, atabakia pale pale.
You will try to push it, but it will not go.
Utajaribu kuisukuma na kuipiga ili iende, haitaenda.
That goat has been bound in two different parts.
Hiyo mbuzi imeishi sehemu mbili tofauti, imefungwa sehemu mbili tofauti.
It has been bound. One bondage, the first bondage,
Kifungo cha kwanza
was in the leg.
kwenye mguu ya kamba,
And the second one, which is very dangerous,
lakini cha pili ambacho ni hatari zaidi
within the mind.
kwenye fahamu zake.
So it has been unlocked,
Itakuwa imeshafunguliwa,
but still in the bondage within the mind.
lakini itakuwa bado imefungwa kwenye akili.
Have you gotten something?
Umepata kitu hapo?
Are you getting me, church?
Unanielewa kanisa?
Many Christians,
Wakristo wengi
Jesus has delivered them,
Yesu ameshawakomboa na kuwafungua,
but they still live in the bondage.
lakini bado wanaishi kwenye vifungo.
Why?
Kwa nini?
The greatest bondage
Kwa sababu kifungo kikubwa zaidi
is that this person is not aware
ni kwa sababu huyu mtu hajui, hafahamu
that he has been made free
kwamba ameshafunguliwa
from what he's suffering from.
kutoka kwenye kitu ambacho kinamsumbua.
Are you getting me, church?
Unanielewa kanisa?
And this is the problem.
Na hapo ndipo penye shida,
We have been delivered.
kwamba tumeshakombolewa.
The Bible is telling me in the book of Galatians chapter 3 and verse 13
Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13
up to verse 14.
mpaka mstari wa 14,
The Bible says Christ has redeemed us from the curse of the law,
Biblia inasema Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya Torati,
being made a curse for us.
akifanyika yeye mwenyewe laana kwa ajili yetu.
The Bible says, for curse is everyone that hangeth on the tree.
Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa kila anayeangikwa kwenye msalaba.
The Bible says in verse 14
Kwenye mstari wa 14 Biblia inasema
that we may receive the blessing of Abraham.
ili kwamba tuweze kuzipokea baraka za Ibrahimu.
Those blessings might come to the Gentiles
Kwa sababu hiyo, ili zile baraka za Ibrahimu ziwafikie mataifa kwa imani.
through faith. Hallelujah.
Haleluya!
So we have been redeemed 2,000 years ago.
Tumeshakombolewa miaka 2000 iliyopita.
Jesus has been redeemed our life.
Tayari Yesu ameshayakomboa maisha yetu.
We are not living in the bondage.
Hatuishi tena kwenye vifungo.
Your mind should understand that.
Lazima ulielewe hilo.
We are not living in the sickness.
Hatuyaishi tena magonjwa.
Your mind should understand that.
Lazima akili zako zielewe hivyo.
We are no longer poor.
Hatuko tena maskini.
The blessings of God has come in our lives.
Baraka za Bwana zimeshakuja kwenye maisha yetu.
You have to have that knowledge in your mind.
Lazima uwe na akili hiyo kwenye ufahamu wako.
You are not poor although you don't have a car.
Wewe sio maskini ingawa hauna gari.
Are you getting me, church?
Unanipata kanisa?
Are you getting me, church?
Unanipata kanisa?
Although you don't have a house, that should not be translated that you are poor.
Hata kama hauna nyumba, hiyo haitafsiriwa kwamba wewe ni maskini.
We are not poor.
Sisi sio maskini.
Poverty has been defeated On the cross.
kwa sababu umeshashindwa pale msalabani.
Jesus conquered the world with everything.
Yesu alishashinda kila kitu.
The Bible says you are more than conquerors.
Biblia inasema wewe ni zaidi ya mshindi.
I am more than conquerors.
Mimi ni zaidi ya anayeshinda kupitia kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Through Jesus Christ, the Son of the living God. Hallelujah.
Haleluya!
If the devil is telling you that you are poor,
Hata kama shetani anakuambia wewe ni maskini, hapana.
tell him no. Tell him no.
Mwambie hapana, hapana, mimi sio maskini, mimi ni tajiri, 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 mimi ni tajiri.
No. I am not poor. I am rich. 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 The more you speak, the more you become.
Kadiri unavyoongea ndivyo unavyofanyika kuwa huyo unayesema.
The more you know it,
Ndiyo namna unavyojua hivyo ndivyo inavyotokea, inavyokuwa.
the more it coming to happen. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Uwe na ufahamu huo wa Yesu.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Can you shout amen?
Unaweza ukapiga kelele useme amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Your mind should be transformed.
Lazima ufanye upya ufahamu wako.
Your mind should be transformed.
Lazima akili zako zibadilishwe.
Speak like Jesus.
Ongea kama Yesu.
Speak like God.
Ongea kama Mungu mwenyewe.
You are somebody with power.
Wewe ni mtu fulani hivi mwenye manguvu.
You are somebody with total confidence.
Yaani tuna mtu ambaye anatupa kujiamini kote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If a witch doctor is talking to you,
Kama mganga wa kienyeji anaongea na wewe, usiogope.
do not afraid of him. I want to tell you, look unto him.
Nataka nikuambie, mwangalie usoni.
Speak with him.
Ongea naye usoni.
Talk to him like a king is talking to a servant.
Ongea kama mfalme anaongea na mtu fulani hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not be afraid.
Usiogope ukaanza kutetemeka tetemeka, ukaanza kuvibrate kwa sababu eti ni mganga wa kienyeji.
And you start shaking. You start vibrating. Because he's a witch doctor. Let me tell you something.
Acha nikuambie kitu.
A witch doctor is under our feet.
Mganga wa kienyeji yuko chini ya miguu yetu.
The Bible says we shall step on the serpent.
Biblia inasema tutakanyaga majoka.
Nothing will be harmful to us.
Hakuna kitu kitakachotudhuru
Because we have been covered by the glory of God.
kwa sababu tumefunikwa na utukufu wa Mungu.
Wherever you are, the presence of God is.
Popote ulipo, uwepo wa Mungu upo.
When you are going to the market, you are not going alone.
Unakwenda sokoni, huendi peke yako.
When you are going at your job place, you are not walking alone.
Unapokwenda mahali pa kazi, huendi peke yako.
When you are entering in the bus, you are not entering alone.
Unapoingia kwenye basi, hauingii peke yako.
Oh, wherever you go, you are not alone.
Unapokwenda popote, hauko peke yako.
You are with Jesus Christ.
Uko pamoja na Yesu Kristo.
The glory of God is covering you.
Na utukufu wa Bwana umekufunika.
You are more protected than a president.
Umelindwa zaidi ya rais anavyolindwa.
You are more kept than anyone.
Na unatunzwa kwa namna ambayo sio ya kufananishwa na yeyote.
Because the angel of God will be overshadowing you.
Kwa sababu malaika za Bwana watakuwa wanakufunika kama kivuli.
They will be going upward and downward for you.
Watakuwa wanapanda na kushuka kwa ajili yako.
They will be busy for you.
Watakuwa busy kwa ajili yako.
They will not sleep for you.
Hawatalala kwa ajili yako.
They will not slumber for you.
Hawatasinzia kwa ajili yako.
They will concentrate for you.
Watakuwa wameweka umakini wote kwako.
They will be watching at you.
Watakuwa wanakuangalia
When you are in the operation room,
utakapokuwa kwenye chumba cha operation.
do not fear anything.
Usiogope jambo lolote.
The angel of God will provide security.
Malaika watafanya chochote kwa ajili yako.
The devil will not take your soul.
Shetani atachukua roho yako,
Because the presence of God is there with you.
kwa sababu uwepo wa Bwana uko hapo na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Transform your mind.
Badilisha akili yako.
Talk like somebody who has authority.
Ongea kama mtu fulani hivi mwenye mamlaka anayejielewa.
When I was doing the registration of the ministry,
Alipokuwa anafanya usajili wa huduma yake,
A certain person with authority threatened me.
Mtu fulani mwenye mamlaka yake fulani akanitishia.
He called the policeman.
Akawaita mapolisi,
He called all people who were concerned.
akaita watu wote ambao wanahusika.
And he told me with a command that we don't want you, and from today don't come here again.
Alafu akaniambia kwa kuniamrisha, hatukutaki na kuanzia leo usije hapa tena.
And he took my document and he threw them away.
Akachukua nyaraka zangu akatupilia mbali.
Let me tell you something.
Acha nikwambie,
The Holy Spirit told me,
Roho Mtakatifu akaniambia,
is he the one who told you to serve God?
ni yeye ambaye amekwambia kumtumikia Bwana?
Or it is God who has told you to serve him?
Ni yeye ambaye amekwambia umtumikie Bwana au ni Bwana ndo amekwambia umtumikie?
And I answered, it is you, God. You are the one who told me to serve you.
Na akajibu kwamba ni wewe Bwana ndo umeniambia nikutumikie.
So the Holy Spirit told me,
Roho Mtakatifu akaniambia, usiogope kwa sababu niko na wewe.
fear not, for I am with you. Fear not, for I will keep you.
Usiogope kwa sababu nitakulinda.
I will protect you.
Nitakulinda.
I will make sure that you are safe.
Nitahakikisha uko salama.
I will provide anything that you want.
Nitafanya kila kitu unachohitaji.
Let me tell you something.
Acha nikuambie kitu fulani.
1 year later, 1 year later, in the very, very office which has been, I have been chased away,
Mwaka mmoja baadaye, mwaka mmoja baadaye, kwenye ofisi ile ile ambayo nilifukuzwa,
in the very, very door.
kwenye mlango ule ule.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Acha nikuambie kitu fulani.
God turned things upward down.
Yesu alibadilisha mambo kichwa chini miguu juu.
They accepted me
Wakampokea, wakanipokea,
and they did everything which I wanted.
wakafanya kila kitu nilichokuwa nakitaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can delay, but it will still happening.
Unaweza ukachelewa lakini bado itatokea.
Hallelujah.
Haleluya.
They can reject you,
Wanaweza wakakukataa
but later on they will agree.
lakini baadaye watakubaliana na wewe.
Are you getting me?
Unanielewa?
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Change your mind.
Badilisha akili zako.
Transform your understanding.
Badilisha unavyoelewa mambo.
Have the mind of Christ in your life.
Uwe na uelewa au akili za Mungu kwenye maisha yako.
Are you getting me, church?
Kanisa, unanielewa jamani?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana aliye hai libarikiwe.
When Jesus was in the ship with his disciples,
Yesu alipokuwa kwenye mtumbwi pamoja na wale mitume wake,
and the storm came,
dhoruba ikaja.
what happened to the disciples?
Kilichotokea kwa wanafunzi,
All disciples started crying
wanafunzi wote wakaanza kulia.
because they were thinking that they are going to die very soon
Walikuwa wanafikiria kwamba sasa twaenda kufa
because of the storm.
kwa ajili ya ile dhoruba.
But Jesus was in the same ship.
Yesu lakini alikuwemo kwenye boti ile ile.
He was there.
Alikuwepo.
But the one was sleeping.
Yeye alikuwa ameuchapa usingizi.
He was there.
Alikuwepo.
Do you want to tell me that Jesus was not aware with what is going on?
Unataka kuniambia kwamba Yesu alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea?
He was aware of everything.
Alikuwa anaelewa kabisa.
But do you know the difference?
Unajua tofauti ni nini?
The mind.
Akili, ufahamu.
The mind of Jesus
Akili ya Yesu na ufahamu wake
was already transformed.
ulikuwa tayari ushabadilishwa, sio ule ule wa zamani.
Jesus knew that because he's doing the will of his Father,
Ila kwa sababu Yesu alijua, kwa sababu nafanya mapenzi ya Baba yangu,
I will not die until I finish my job.
sitakufa mpaka nimalize kazi yangu.
The disciples was not aware of that.
Wanafunzi hawakujua hilo.
So he was there sleeping.
Yesu alikuwepo pale amelala.
He knew that he is a man with authority.
Alijijua yeye ni mtu mwenye mamlaka,
He is the man with power.
ni mtu mwenye nguvu.
Although the storm is so strong,
Hata kama ile dhoruba ni kubwa sana,
but he will not die.
hatakufa.
Why?
Kwa nini?
The power in him
Nguvu iliyoko ndani yake
is over everything.
ni kubwa
Over everything.
kuliko kitu chochote.
Are you getting me, church?
Unanielewa kanisa?
That's why he was just enjoying
Ndo maana alikuwa yeye anafurahia tu, amelala usingizi kwenye mtumbwi, boti ile.
sleeping in the boat. But when you look outside,
Lakini ukiangalia kwa nje,
the environment is not good.
yaani mazingira yalikuwa sio mazuri.
People are crying.
Watu wanapiga mayowe,
Everybody is weeping.
kila mtu analia,
Somebody is there dying.
lakini mtu anaona anakufa.
Another one want to jump into water
Labda mwingine alitaka kurukia majini
before the boat has sunk down.
kabla mtumbwi haujazama.
Are you getting me, church?
Unanipata kanisa?
But Jesus was there with a strong courage.
Lakini Yesu alikuwepo pale na ujasiri wote, na
The confidence he had
ujasiri aliyokuwa nao,
was that he is the Son of God.
yeye alijijua ni mwana wa Mungu.
His Father is the one who has created everything.
Baba yake ndo ameumba kila kitu,
Even that storm,
hata hiyo dhoruba, hata hayo maji,
even that water, they are the one who made everything.
yaani yeye ndo amefanya kila kitu.
So he knew that he will not die.
Alijua kabisa kwamba hatakufa.
When your mind is transformed,
Wakati akili yako imefanywa upya,
your knowledge will be big.
your knowledge, ufahamu wako utakuwa mkubwa.
Will be big. You will not be a normal person.
Hautakuwa mtu wa kawaida,
You will be like God.
utakuwa kama Mungu, utafanya mambo kama Mungu, utaongea vitu kama Mungu anavyoongea.
You will do like God. You will speak like God. I am praying for you right now
Ninakuombea sasa
that your mind should be renewed.
kwamba akili yako ifanywe upya.
This is the precious healing in your life.
Na huo ndio uponyaji wa maana sana kwenye maisha yako.
You need to be healed in your mind.
Unatakiwa uponywe kwenye akili zako.
Other sickness are not so dangerous. Other sickness are not so dangerous.
Magonjwa mengine sio ya hatari sana.
But the dangerous sickness
Ugonjwa hatari zaidi
is the sickness of the mind.
ni ule ugonjwa wa kwenye akili.
If your mind is sick,
Kama akili yako ni mgonjwa, inaumwa,
it means your mind will be weak.
itapelekea kila kitu kiwe dhaifu.
Everything will be weak.
Kila kitu kitakuwa kidhaifu, kinyonge.
Everything will be sick.
Kila kitu kitaumwa, kitagonjeka,
Because the mind is sick.
kwa sababu akili ni mgonjwa.
If the darkness is within the mind,
Kama kuna giza kwenye akili na ufahamu wako,
the whole body will be covered by the darkness.
basi mwili wako wote utakuwa umekamatwa na giza.
Why?
Kwa nini?
Because the mind is which controls the entire body.
Kwa sababu akili na ufahamu ndo vinatawala na kumiliki mwili mzima.
You have to know that you have to renew your mind.
Lazima ufahamu kweli huo kwamba lazima ufanye upya ufahamu wako.
Are you getting me, church?
Unanipata kanisa?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is our time to tell the devil
Huu ni wakati wa kumwambia shetani,
that we are not normal people.
sisi sio watu wa kawaida.
No.
Hapana.
We have to argue with him.
Sisi lazima tujenge hoja kinyume chake.
We have to argue with him.
Lazima tuhojiane naye, tumwambie kwa ujasiri,
We tell him with the confidence that we are not living in the darkness.
hatuishi gizani. Tumwambie hivyo.
You are not the same Maria.
Sisi utamwambia wewe sio yule Maria yule yule wa zamani.
You are not the same John.
Wewe sio yule yule John wa zamani.
Since Jesus has entered in you,
Tangu Yesu alipoingia ndani yako,
your identity has changed.
yaani utambulisho wako umebadilishwa,
Your citizenship has changed.
uraia wako pia umebadilishwa, maisha yako yamebadilishwa,
Your life has been changed. Because Jesus is there to change everything.
kwa sababu Yesu yuko pale abadilishe kila kitu.
Your house will change.
Haya, nyumba yako itabadilishwa.
You will not in the only house you had before.
Hutaishi kwenye nyumba ile ya zamani uliyokuwa unaishi.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus has come to transform you.
Kwa sababu Yesu amekuja kukubadilisha.
When he comes in you, he is not coming only coming.
Anapokuja ndani yako, haji tu kwa sababu amekuja.
He's coming with a reason.
Anakuja kwa sababu, anakuja akiwa na kusudi fulani, anakuja afanye kitu fulani, anakuja kubadilisha kila kitu,
He's coming for a purpose. He's coming to do some things. He's coming to change everything. He's coming to change your prosperity.
anakuja abadilishe mafanikio yako,
He's coming to take you to another level.
anakuja kupeleke kwenye hatua nyingine,
He's coming for you to have a new life.
anakuja kupe maisha mapya.
The Bible says all the things are passed away.
Vitu vyote vimepita, ndivyo Biblia inavyosema.
Behold, they have become new.
Kila kitu Kuwa kipya.
Now when Jesus is in you,
Kwa sababu hiyo Yesu anapokuwa ndani yako, wewe sio yule wa zamani, wewe ni mtu mpya.
you are not an old person. You are a new person. I say you are a new person.
Wewe ni mtu mpya, nasema wewe ni mtu mpya,
Somebody who has a new health.
mtu mwenye afya nyingine mpya nzuri,
Because Jesus has come in you.
kwa sababu Yesu amekuja ndani yako.
If he found you with a sickness,
Akikukuta una magonjwa,
it's there to take away your sickness.
yuko pale ili ayaondoe ya magonjwa yako.
If he found you with the sins,
Akija kukuta na dhambi,
na dhambi, it's there to take those sins away from you.
anakuja aiondoe ile dhambi mbali na wewe.
If he found you well when you are very weak,
Anapokukuta umekuwa dhaifu, mnyonge,
it's taking the weakness
anachukua ule unyonge na udhaifu mbali,
and giving you the strength.
anakupa nguvu,
Now you become somebody with power.
anakufanya uwe mtu fulani mwenye nguvu,
You walk majestically.
unatembea kifalume falme.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the one who lives inside of you
Kwa sababu anayeishi ndani yako ni mfalme wa utukufu.
is the King of glory. That's why we tell the devil to go.
Ndio maana tunaamrisha mapepo na shetani waende,
Because we know the one who lives inside of us
kwa sababu tunamjua anayeishi ndani yetu ana nguvu juu ya shetani, ana mamlaka na nguvu juu ya kila kitu kiovu.
has power over the devil. He has power over every evil things. He can change your life.
Anaweza kuyabadilisha maisha yako.
Your life is transformed.
Maisha yako yameshabadilishwa.
You are a new creature.
Wewe ni kiumbe kipya.
You are a new Susanna.
Wewe ni Suzana mpya.
You are a new Peter.
Wewe ni Peter mpya,
Because Jesus lives inside of you.
kwa sababu Yesu anaishi ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
It is you to know
Sasa ni kazi yako wewe kujua hivyo,
that you are not a normal man.
lakini ufahamu wewe sio mtu wa kawaida.
God has transformed you.
Mungu ameshakubadilisha.
Your mind should be transformed.
Lazima akili yako na ufahamu wako ubadilishwe.
Renew your mind by the word of God.
Ufanye upya ufahamu wako kwa neno la Mungu.
Stand up on your feet.
Simama juu ya miguu yako.
Renew your mind by the word of God.
Badilisha ufahamu wako kwa neno la Bwana.
You will see greater things happening to you.
Utaanza kuona mambo makubwa yanatokea.
Are you getting me, church?
Unanipata kanisa? Simama juu.
If you will hearken to this word, if you will respond to this word,
Kama utaitikia neno hili ukalipokea,
you will see the transformation
utaona badiliko kwenye nyumba yako, kwenye mji wako.
in your home. You will see transformation
Utaona badiliko kwenye familia yako.
in your family. You will see transformation
Utaona mabadiliko, kuhamishwa kwenye eneo lako la kufanyia kazi.
at your working place. You will see transformation in your business.
Utaona badiliko kwenye biashara yako.
You will see transformation
Utaona kuongezwa, kupelekwa hatua nyingine kwenye elimu yako.
in your education. You will see transformation in everything that you do.
Utaona badiliko kwenye kila kitu utakachofanya,
Because you have known who you are.
kwa sababu umeshajijua wewe ni nani.
You are not a normal person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You will not cry no more.
Wewe hautalia tena, utakuwa unacheka.
You will be laughing and celebrating. Hallelujah.
Haleluya!
Because your mind has been transformed.
Kwa sababu ufahamu wako umeshabadilishwa, kwa sababu ufahamu wako umeshafanywa upya kwa neno la Bwana.
Your mind has been renewed by the word of God. Raise up your both hands.
Inua mikono yako yote miwili.
Raise up your both hands.
Inua mikono yako yote miwili.
I just want to pray for you that the Holy Spirit may help you to renew your mind.
Nataka nikuombee kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kufanya upya ufahamu wako.
The sickness you have, the sickness is there for so many days
Ugonjwa ulio nao, ugonjwa uko pale kwa siku nyingi, kwa
because the enemy has bound your mind.
sababu adui ameshafunga ufahamu wako. Hale
It is your day to change your mind.
Ni wewe kubadilisha ufahamu wako.
It is your time to change your mind.
Ni wakati wako wa kubadilisha akili na ufahamu wako.
The Bible says the hour has come.
Biblia inasema muda, wakati, saa imefika.
It is now.
Ni sasa.
It is now for you to go to another dimension.
Ni sasa. Ni wewe sasa kwenda kwenye viwango vingine,
For you to go to another level.
kwenda kwenye level na viwango vingine,
For you to see the great anointing in your life.
kuona upako mwingine wa kiwango kingine.
The time has come.
Muda umekuja.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Do you know that Jesus died for you?
Unajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako?
You are no longer weak.
Wewe sio dhaifu tena.
You are no longer sick.
Wewe sio mgonjwa tena.
You are no longer poor.
Wewe sio maskini tena.
You are no longer bound.
Wewe sio mtu uliyefungwa tena.
You are not in the prison.
Wewe hauko gerezani.
You are redeemed already.
Wewe umeshakombolewa tayari.
The redemption has come.
Kwa sababu
The redemption has come.
ukombozi umeshakuja.
You are free.
Wewe uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
Raise your both hands.
Inua tena mikono yako, inua tena mikono yako.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
All of us together.
Kila mmoja wetu, wote kwa pamoja tunaenda kuomba.
Pray for your mind to be renewed.
Omba kwamba ufahamu wako ufanywe upya. Omba hilo.
It will be our prayer today.
Ndio litakuwa ombi letu leo.
Pray for your mind to be renewed.
Omba kwamba akili zako zifanywe upya.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pray, pray wherever you are.
Omba, omba, omba popote ulipo, omba, anza kuomba, fungua kinywa chako uombe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu lenye nguvu.
Let our mind be renewed by the word of God.
Akili zetu zifanywe upya kwa neno la Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Ombea ufahamu wako.
Ombea, ombea ufahamu wako.
Ombea ufahamu wako.
Pray for your mind.
Ombea ufahamu wako.
Rimasaya raboko sekerebona.
Badilisha ufahamu wako sasa hivi.
Yanda rabakasaya rema santoria bakarabona.
Ni kweli tumekuwa tunafanya maombi tangu juzi, tunafanya maombi.
Rimasakarabakanamasaya.
Lakini unaweza kuendelea kuwa na tatizo lile lile kwa sababu ufahamu wako bado unajua kwamba wewe ni mgonjwa. Ufahamu wako bado unajua kwamba umefungwa. Kwa hiyo kinachokutesa sio ugonjwa ule uliokamata mwili, ni ugonjwa uliokamata ufahamu. Ombea ufahamu wako. Toa sauti yako, toa sauti yako. Hilo ni eneo nyeti sana. Ombea ufahamu wako. Nimeshuhudia watu wengi, labda anaishi hapa Geita, kwa sababu amefungwa ufahamu, anafika mahali anasema Geita maisha sio mazuri, nikatafute maisha Ushirombo. Anaenda Ushirombo, anakutana na changamoto, anahama, anasema niende Masumbwe. Kilichomfunga sio Geita wala Ushirombo, kilichomfunga ni ufahamu. Ombea ufahamu wako, paza sauti yako. Ribo shakata rabaka rabashete mabrekete rebo koshekata rabaka. Yote yanawezekana. Mama mchungaji nisaidie kuitikia. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Kana.
Yote yanawezekana. Yote yanawezekana alipo Oh, yanawezekana. Oh, yote yanawezekana. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Labda upo katikati yetu unahitaji maombi, sogea hapa tufanye haraka ili tuachie vipindi vingine viendelee. Fanya haraka kama upo katikati yetu unahitaji maombi.
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote yana. Kama upo fanya haraka. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote.
Endelea kuomba. Haleluya.
We command your sickness to go, to die from the root in Jesus' name.
Yanawezekana, yanawezekana,
We command you devil to die from the root in the mighty name of Jesus.
yanawezekana,
Come out, come out, never stay here in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus, no more sickness, no more disease, no more calamities in your life, in Jesus' mighty name.
yanawezekana, alipo Yesu,
You come out, you deaf spirit, come out in the name of Jesus. Come out, never stay here in Jesus' mighty name. Never stay here in the mighty name of Jesus. We pray for this young kid in Jesus' mighty name. Sickness leave and go in the mighty name of Jesus.
yanawezekana,
Come out, never stay here in Jesus' mighty name.
yanawezekana,
Katika jina la Yesu Kristo. Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawe.
yanawezekana.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umebadilisha mtazamo wangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umebadilisha mtazamo wangu kwa jina la Yesu.
Fikra zangu zimekombolewa kwa jina la Yesu.
Fikra zangu zimekombolewa kwa jina la Yesu.
Niko huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Niko huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuanzia leo ninawaza vizuri kama Kristo kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninawaza vizuri kama Kristo kwa jina la Yesu.
Ninakataa mawazo ya kufa kufa.
Ninakataa mawazo ya kufa kufa.
Ninakataa mawazo ya kushindwa.
Ninakataa mawazo ya kushindwa.
Ninakataa mawazo ya kuanguka.
Ninakataa mawazo ya kuanguka.
Ninakataa mawazo manyonge kwa jina la Yesu.
Ninakataa mawazo manyonge kwa jina la Yesu.
Ufahamu wangu unabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Ufahamu wangu unabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Kama ulivyo Bwana, ndivyo tulivyo, ndivyo nilivyo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Kama ulivyo Bwana, ndivyo tulivyo, ndivyo nilivyo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo ninayakanusha yote yaliyotamkwa na adui zangu, yaliyotamkwa na wachawi, yaliyotamkwa na mapepo, yaliyotamkwa na waganga wa kienyeji juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nimeyakanusha yote yaliyotamkwa kuna adui zangu, yaliyotamkwa na wachawi, yaliyotamkwa na mapepo, yaliyotamkwa na waganga wa kienyeji juu ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, ufahamu wangu unageuzwa, unakuwa mpya kwa jina la Bwana wa majeshi.
Kwa jina la Yesu, ufahamu wangu unageuzwa, unakuwa mpya kwa jina la Bwana wa majeshi.
Roho Mtakatifu, kaa juu yangu, furika juu yangu, niatamie Bwana katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, kaa juu yangu, furika juu yangu, niatamie Bwana katika jina la Yesu.
Ninakataa akili za magonjwa, akili za kuugua kwa jina la Yesu.
Ninakataa akili za magonjwa, akili za kuugua kwa jina la Yesu.
Naachilia moto na neema ya Bwana, upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu.
Naachilia moto na neema ya Bwana, upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu.
Mimi sio dhaifu, na ukataa umaskini, nakataa.
Mimi sio dhaifu, na ukataa umaskini, nakataa.
Mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Akili yangu ujue, ufahamu wangu elewa ya kwamba mimi ni tajiri, nimefanikiwa ndani ya Kristo Yesu.
Akili yangu ijue, ufahamu wangu uelewe ya kwamba mimi ni tajiri, nimefanikiwa ndani ya Kristo Yesu.
Mimi ni bilionea kwa jina la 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 Yesu.
Ninamiliki na kutawala katika ulimwengu na ule ujao Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninamiliki na kutawala katika ulimwengu na ule Kwa jina la Yesu Kristo.
Maana neno la Bwana linasema ya kwamba mimi sio mkia, mimi ni kichwa.
Maana neno la Bwana linasema ya kwamba mimi sio mkia, mimi ni kichwa.
Neno la Bwana linasema ya kwamba nitakopesha mataifa wala sitakopa.
Neno la Bwana linasema ya kwamba nitakopesha mataifa wala sitakopa.
Nakataa madeni, nakataa madeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa madeni, nakataa madeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Hela zinakaa kwangu, hela zinanipenda mimi, hela ni rafiki yangu.
Hela zinakaa kwangu, hela zinanipenda mimi, hela ni rafiki yangu.
Hatuna ugomvi na fedha, sisi ni marafiki.
Hatuna ugomvi na fedha, sisi ni marafiki.
Zinakaa mfukoni kwangu, zinakaa kwenye pochi yangu, zinakaa kwenye akaunti yangu, zinakaa kwenye sanduku langu.
Zinakaa mfukoni kwangu, zinakaa kwenye pochi yangu, zinakaa kwenye akaunti yangu, zinakaa kwenye sanduku langu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naziona baraka za Bwana zimefurika juu yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naziona baraka za Bwana zimefurika juu yangu.
Shetani elewa, mapepo elewa.
Shetani elewa, mapepo elewa.
Hata kama kwenye familia yangu kulikuwa na laana ya umaskini, mimi sijalaaniwa, mimi nimekombolewa, mimi ni mbarikiwa.
Hata kama kwenye familia yangu kumekuwa kuna laana ya umaskini, mimi sijalaaniwa, mimi nimekombolewa, mimi ni mbarikiwa.
Mikono yangu imebarikiwa, miguu yangu imebarikiwa.
Mikono yangu imebarikiwa, miguu yangu imebarikiwa.
Popote nitakapokanyaga, hapo nimepewa kutawala katika jina la Yesu.
Popote nitakapokanyaga, hapo nimepewa kutawala katika jina la Yesu.
Mwaka 2022 ni mwaka wa kwenda viwango vingine.
Mwaka 2022 ni mwaka wa kwenda viwango.
Majirani zangu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Majirani zangu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Watoto wangu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Watoto wangu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Watu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Watu watajua ya kwamba nimebarikiwa.
Walionicheka hao ndio nitawasaidia.
Walionicheka hao ndio nitawasaidia.
Kwa jina la Yesu napokea.
Kwa jina la Yesu napokea,
Sema kwa sauti, napokea
napokea
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Mshukuru Bwana.
Asante Bwana Yesu, ninalibariki jina lako. Ninasema ni asante Bwana Yesu kwa neno lako, asante kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa kibali na neema.
Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Amini, amini, amini. Iruhusu akili yako ione hivyo. Iruhusu akili yako ione hivyo. Bwana ametamka mambo makubwa juu ya maisha yako. Pokea hayo. Yapokee kwa imani. Yapokee, yaamini, yakiri hayo, yakubali. Halafu mrudishie Bwana ushukrani, umpe Bwana utukufu, maana amefanya mambo makubwa kwa ajili yetu. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante Mfalme, asante Bwana, asante mwenye haki kwa kutupeleka viwango vingine vya ufahamu, kwa kutupeleka viwango vingine vya utukufu, kwa kubadilisha muono wetu, kwa kubadilisha mtazamo wetu, kwa kubadilisha fikra zetu, kwa kufanya upya tunavyoona mambo. Pokea utukufu, pokea heshima. Asante Roho Mtakatifu, Roho wa ufahamu, Roho wa ufahamu, ninakushukuru kwa sababu ufahamu mpya wa kiungu unakuja juu yetu, ufahamu ambao umeumbwa kwa namna ya Mungu, ule ufahamu ambao Mungu amekusudia kanisa lake liwe nao. Baba, tunakushukuru. Endelea kuliazimisha jina la Bwana, endelea kumwambia Bwana asante. Kuna jambo naona juu yako, kuna viwango naona juu yako, hautabakia kwa yule yule. Kuna jambo linaondoka kwa sababu umejielewa. Kuna jambo linatokea kwa sababu umejitambua. Rama saka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ufahamu mpya utakufanya utumike kwa namna mpya. Kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako kwa sababu unaona mambo kwa namna ya tofauti. Baba, asante, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya jioni nzuri ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wamezungumza nasi, Mfalme. Tumesikia Bwana, tumesikia Mungu wetu.
Yamkini tumeteseka sana, yamkini tumepita mahali tunalia, lakini kumbe ni kwa sababu hatujafanya upya ufahamu wetu, hatujaona hilo jambo kutokea kwenye vile unavyoliona, hatujaliona hilo jambo kama wewe unavyoliona. Tusaidie, msaidie mama huyu, msaidie mwanaume huyu, msaidie mtu wako huyu Bwana, ili tufanye upya ufahamu wetu unaotokana na Mungu. Rimasa. Katika wiki hii ambayo tuna semina ya vijana, na ni wiki ambayo ni ya vijana, nataka kanisa tuombe kwa ajili ya vijana wa kanisa hili. Natamani tuombe kwa ajili ya vijana wa kanisa hili. Nakwambia ukweli, vijana wa kanisa hili wakifanya upya ufahamu wao, kanisa halitabaki hivi lilivyo. Hebu tamka kitu kwa ajili ya kijana wa kanisa hili. Tamka kitu, tamka kitu. Wewe mwambie tu Bwana, natamani Bwana ubadilishe vijana wa kanisa hili. Natamani uwapeleke vijana wa kanisa hili, uwapeleke viwango vingine. Kataa hali ya uzee kwa vijana, kataa hali ya utoto kwa vijana. Omba Mungu atupe akili mpya. Fungua kinywa chako uombe, mwambie Bwana atupe akili mpya, Bwana atupe ufahamu mpya, Bwana atupe uelewa mpya. Ramasaya, rabasaka, remasaya, remakara, remasika, remasaka, remasika, remakara, remasika, remasaya, robosaka, remasika. Ufahamu mpya, kujitambua, kujielewa, kufahamu ambao Bwana anayo kwa ajili yetu. Inua ufahamu wetu Bwana. Wewe unasema tunazo nguvu, tena tumemshinda yule shetani. Tuinue tena tufahamu mapenzi yako na makusudi yako ili tuyatumikie. Haleluya Bwana. Haleluya. Thank you Jesus. We give you glory. We give you adoration. We honor you, King of glory. Hallelujah. Yes. Ukiwa katika hali hiyo, hebu kamata sadaka yako, twende tukambariki Bwana wakati viongozi wa CA wanapokuja. Shika sadaka yako. Semina hii imekuwa ya baraka sana. Semina hii imekuwa ya baraka sana. Ni maamuzi tu ya kwamba nafanya kitu kwa ajili ya Bwana. Shika sadaka yako nzuri, twende tukamtolee Bwana jioni ya leo. Baba, tunatamani uyabadilishe maisha yetu ya utoaji ili tushiriki baraka pamoja na baraka za rohoni unazotuletea. Na sasa tunavyo vitu mikononi mwetu kwa ajili yako. Tunaomba utupokee, tunaomba ututakabari, tunaomba utukubali Mfalme. Na matoleo haya yanayotolewa na watoto wako wa kiume na wa kike uyatakabari. Unapoiangalia sadaka yetu, tusaidie kufanya upya ufahamu wetu kwenye eneo la sadaka, na ukabariki watu wako katika jina la Bwana wetu Yesu. Sema tena amen. Amen. Karibuni viongozi wa CA. Wakati huo karibuni pia kwa ajili ya matoleo. Man, tulete sadaka, tulete sadaka.
Amen. Mimi ni kuombe tu jambo moja. Kesho ndo kilele cha wiki la CA kitaifa, wiki la vijana mabalozi wa Kristo. Kwa hiyo ninajua kuna maandalizi vijana wako nayo. Kwa hiyo nikuombe siku ya kesho ujitahidi kuwahi kuwepo hapa.